Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, faqad ishtadda khawfu as-sahabati radiyallahu anhum wa man ba'dahum min as-salihin, hakika ilizidi hofu ya masahaba, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wao na waliokuja baada yao ambao walikuwa ni watu wema, minan nifaqi, hofu yao ilizidi kutokamana na sifa ya unafiki. Hatta kana Abu Darda radhiyallahu anhu, mpaka akawa Abu Darda, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu, idha faragha min at-tashahhudi fi salah, pindi anapomaliza atahiyatu katika sala, yata'awadhu billahi minan nifaq, anajilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na sifa ya unafiki. Wa yukthiru ta'awudha min, na akikithirisha ama akifanya kwa wingi juu ya jambo la kujilinda kwa Allah jalla fi ula kutokamana na sifa hii ya unafiki. Faqala lahu ahaduhum, akasema mmoja wa masahaba kumwambia Abu Darda, wama laka ya Aba Dardai anta wan-nifaqi, una nini Aba Darda wewe na unafiki? Maana yake ni kwa nini saa zote kila unapokaa unajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unamuomba Allah jalla fi ula akuweke mbali na sifa ya unafiki. Faqala, akasema Abu Darda, da'na anka, usinilaumu kwa hilo. Fawallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, inna ar-rajula, hakika ya mtu, la yuqlabu an dinihi fi sa'ati alwahidati, anaweza kubadilishwa katika dini yake ndani ya jisaa moja, fayukhla'u minhu, akavuliwa kutokamana na dini yake hiyo, bimaana akajikuta yuko nje ya Uislamu, yuko ndani ya ukafiri. Mwanadamu kama huyo. Huyo ni Abu Darda. Alikuwa ana hofu kubwa juu ya sifa chafu na mbaya ambayo ni ya nifaq, ambayo ni unafiki. Kwa sababu gani? Hikma yake anasema hakika ya huyu mwanadamu ndani ya jisaa moja tu anaweza kubadilishwa ndani ya jisaa hilo akatolewa ndani ya Uislamu mtu kama huyo. Maneno haya ukiyataka nenda kwenye kitabu Sifatul Munafiqi ukurasa wa 69 utayapata. Waqala Ibn Abi Mulaikata rahimahullah, na amesema Ibn Abi Mulaika, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, adaraktu 30 min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, niliwapata 30 kutokamana na masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kulluhum yakhafu nifaqa ala nafsihi, kila mmoja ana hofu na unafiki katika nafsi yake. Ma minhum ahaduhum yaqul, hakuna mmoja wao miongoni mwa masahaba hao anayesema innahu ala imani Jibrila wa Mikala, ya kwamba yeye yuko juu ya imani ya Jibril na Mikail. Hao ni masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah jalla fi ulah alikuwa radhi nao wakiwa ndani ya dunia, ndani ya dini ambayo walioshikamana nayo, lakini walikuwa na hofu juu ya unafiki. Hawakuwahi hata siku moja masahaba hawa kwenda kudai ya kwamba imani zao zimezidi imani za malaika, hata siku moja masahaba hao. Akhrajahu al-Bukhari fi tarikh al-Kabir. Maneno haya ameyapokea Imamu al-Bukhari katika kitabu At-Tarikh al-Kabir, kitabu nambari 5 ukurasa 137. Waqala Ibn al-Qayyim rahimahullah, na amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amraham, Tallahi, na apa kwa Allah, lakad muliat qulubu alqaumi imanan wa yaqinan, hakika zimejazwa nyoyo za waumini imani na yaqini na ukweli. Wa khawfuhum minan nifaqi shadidun, na hofu yao juu ya unafiki ilikuwa iko juu zaidi, ilikuwa ni kali. Wahamuhum lidhalika thaqilun, na wasiwasi wao juu ya sifa ya unafiki ulikuwa ni mkubwa zaidi. Wasiwahum kathirun minhum, na wasiokuwa waumini hao ambao ni kina sisi, wengi miongoni mwao, la yujawizu imanuhum hanajirahum, haivuki imani yao katika shingo zao. Wahum yad'una anna imanahum, na wao wanadai hakika ya imani yao, ka imani Jibrila wa Mikala, ni kama mfano wa imani ya Jibril na Mikail. Angalia masahaba ridwanullahi alaihim, juu ya imani waliokuwa nayo, juu ya kushikamana na dini ya Allah jalla fi ula, hakuna hata siku moja waliweza kukuza imani zao zikawa imani zile ni bora zaidi kuliko imani za malaika wa Allah, hata siku moja. Wapenzi katika imani, mimi na wewe hatufai kujitakasa nafsi zetu, yani tukawa sisi ni bora kuliko watu wengine. Allah jalla fi ula kalikataa hilo. Kaangalie Suratu Najmi aya nambari 32. Aya anasema fala tuzakku anfusakum, musizisafishe nafsi zenu. Maana yake musisifu nafsi zenu kupindukia. Kwa nini Allah jalla fi ula analikataa jambo hilo? Allah anasema huwa a'lamu biman ittaqa, yeye ndiye mjuzi zaidi, anamfahamu yule ambaye ni mcha Mungu miongoni mwenu Waislamu. Kwa hiyo hatufai kujikuza na kujitweza tukawa sisi tunaona imani zetu ziko juu kushinda malaika wa Allah, imani zetu kushinda manabii wa Allah, imani zetu kushinda watu wema. Allah amelikataa hilo, huwa a'lamu biman ittaqa. Kwa hiyo Ibn al-Qayyim rahimahullah, haya ni maneno mazito ambayo anayasema ya kwamba kuna watu ambao ndani ya nyoyo zao wamejazwa imani na yakini, lakini hofu na uoga wao juu ya unafiki ni kubwa zaidi, lakini wasiwasi wao pia ni mkubwa zaidi juu ya sifa ya unafiki. Lakini wasiokuwa wacha Mungu hao na watu wema hao ambao imani zao hazivuki hata kwenye shingo zao, wao wanadai imani zao ziko juu kuliko za malaika wa Allah. Nenda kwenye kitabu Madariju Salikin ukurasa 358. Lakini pia nenda kwenye kitabu Alkitabu Sifatul Munafiqin ukurasa 21 wa maneno utayapata.